Tuendelee na shule, tuendelee na shule. Tuketi katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu anapoingilia katikati tunaogelea naye humo humo. Haleluya. Vivyo hivyo nuru yenu iangaze. Nuru yenu ifanye nini? Iangaze mbele ya watu wote. Anamalizia anasemaje? Wapate kuziona biashara zenu, wapate kuziona ndoa zenu, wapate kuona namna mnavyofanikiwa, wapate kuona namna ambavyo mnaendelea. Nuru yenu iangaze mbele ya watu wote, wapate kuyaona matendo yenu mema. Alafu anasema kutokea hapo wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Wakiona ile nuru mlionayo ikiangaza, biashara yako ikionekana, wale watu wanaanza kumtukuza Mungu. Wasema ana Mungu yule jamaa. Mafumbo ambayo sisi hatujawahi kuyafumbua ameyafumbua. Aabudiwe Mungu wa Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Ifike level watu wakiona namna unavyofanikiwa kwenye biashara waseme ainuliwe Mungu wake. Mwaka 2025 Mungu wetu wa Israeli Yesu Kristo atainuliwa. Nasema tena atainuliwa. Hey. Hey. Kama ningesema naishia hapo tungeishia tu. Tupeleke zaidi Roho Mtakatifu. Hallelujah. Jambo la tatu. Jambo la kwanza. Amen. Watu wote amen. Now listen. Listen in the name of Jesus. Amen. Nataka hii feast lazima tushiriki wote. Amen. Muda wa kunywa mchuzi basi tunakunywa mchuzi kama unavyokunywa mchuzi wengine. Amen. Unajua Roho Mtakatifu akishawapa nyama, amewapa nyama, mmekula, mmevuta nyama, mmevuta nyama, anawapa na mchuzi. Wengine anawapa maji wanashushia. Shasha, rakata, ekabarakatus, lakati atarabata, elakaba. Vile vitu vina sink, vina sink. Sema amen. Sema amen. Akitulisha nyama atunyweshe na supu. Sema amena. Sema amena. Sema amina. Ya, isije kwa unakula tu alafu vitu havishuki chini. I love Jesus. Sema amen. Wow. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Jambo la kwanza nimesema ni haki ya watoto wa Mungu kuwa taa na kung'aa kwenye ufalme wa baba yao. Namba mbili nikasema ni wenye nuru pekee wanaotakiwa kuwa mbele kwenye maisha. Kuwa mbele kwenye maisha. Kwenye kila eneo la maisha, watu waliobeba nuru ndio wanaotakiwa kuwa mbele. Danieli kwenye siku zake, kwa sababu alikuwa na nuru ambayo wengine hawana, alikuwa mbele. Musa baada ya kuencounter God alikutana na moto. Moto unatoaga nuru. Wangapi wananielewa? Alipokutana na moto, Musa tayari alikuwa wa mwisho kwenye maisha. Alikuwa wa nani? Wa mwisho. Wa mwisho kwa sababu gani? Wakati ule Musa alikuwa anachunga kondoo. Tena anachunga kondoo wa mkwe wake. Maana yake amekuwa kama mtumwa wa mkwe wake. Wangapi wananielewa? So at that moment Musa alikuwa nyuma kwenye maisha kiasi kwamba akawa mtumwa wa mkwe. Then Musa anakutana na kichaka kinawaka moto lakini hakiteketei. Kile kichaka wakati kinawaka moto, kwa tafsiri rahisi, kilikuwa kinatoa mwanga. Chochote kinachowaka moto kinatoa mwanga. Umeelewa ninachoongea? Chochote kinachowaka moto kinatoa mwanga. So ali encounter fire that was giving out light. Umeelewa ninachoongea? So after that encounter of fire, And light. Maisha ya Musa hayakuwa nyuma tena. Alienda kwa mkwe wake, anamwambia Mungu amenituma. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kuna watu mara baada ya conference hii Mungu atawapa mawazo ya kibiashara yatakayowafanya muwe mbele kwenye maisha. Listen, nakufundisha huku mbele ninakoenda. Make sure unapomsikia Roho Mtakatifu wakati anakuambia kitu fulani, capture that idea. Go after it. Kuna watu Roho Mtakatifu akiwaambia nenda kafanye biashara fulani, unasema ndaanzaje? Itakuwaje? Mbona wateja hamna? Usiangalie wateja hamna. Maana yake Mungu akikwambia nenda, maana yake wateja amewaandaa. Mungu anamwambia Musa, ondoka nenda kwa ndugu zako kawarudishe. Musa kwanza, sasa inakuwaje na nini? Baada ya kukutana na ule moto, maisha yake kubadilishwa, anageuka. After that encounter of fire, encounter of fire, the journey toward the destiny began. Hatima ya Musa inaanza after encounter of light. You need the encounter of light for your destiny to be fulfilled. Kwa tafsiri rahisi, maana yake watu wote ambao Mungu amewawekaga mbele kwenye maisha, ameweka mbele kwenye business realm, ameweka mbele kwenye ministry realm, ameweka mbele kwenye political realm, hao watu walio mbele maana yake they carry a lot of light to the extent the nation cannot deny their presence. Imefika level wamebeba nuru kiasi kwamba taifa haliwezi kuwa ignore. Wamebeba taarifa za kutosha. Turudie 35 alafu tumalize. Yeye alikuwa taa iwakayo na kung'aa, nanyi mlipenda kuishangilia nuru yake kwa muda. Lakini ushuhuda nilionao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazitenda, zanishuhudia ya kwamba Baba amenituma. Maana yake Yesu alikuwa anajitambulisha kwamba mimi nuru yangu ni kubwa kuliko ya nani? Kwa tafsiri rahisi, maana yake kuna watu wamebeba nuru kubwa na kuna watu wamebeba nuru ndogo. Njoo vijana wa kiume watatu. Fanya haraka. Stand here. Simama. Now, nataka nikuoneshe kitu. Wewe ni nani?
Mimi ni Israel Mbembe.
Wewe ni nani?
Ni nuru.
Wewe ni nani?
Ni nuru.
Wewe ni nani?
Mimi ni nuru.
Nimesema ninyi ni nani? Wewe ni jua. See, that's what I've said. Amen. Kazi ya jua kufanya nini? Kutoa nuru. Wewe ni nani?
Mimi ni jua.
Okay, listen. Nataka muelewe vizuri. Sema amen. Kazi ya taa ni kutoa nuru. Wewe ni nani? Kazi ya taa ni kutoa nuru. Wewe ni nani? Umeelewa ninachoongea? Wewe ni nani? Wewe ni jua ambayo ndio taa inayotoa nini? Nuru. Mmenielewa mpaka hapo? Sema amen. Sema amen. Kwa mfano hao wote ni wafanyabiashara. Wewe ni nani?
Mimi ni jua kwenye biashara.
Wewe ni nani?
Mimi ni jua.
Wewe ni nani?
Mimi ni jua.
Wewe sio mwezi.
Sio Mungu.
Wewe sio mwezi.
Nini?
Wewe sio mwezi.
Mimi ni jua.
Unapoenda kwenye eneo lolote la maisha, elewa identity yako ili usiwe nyuma. The day utakapo admit ya kwamba mimi biashara zangu sio kama za fulani, manake mimi ni mwezi. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa? Oh, lazima uwe unafahamu Yesu alikuwa anajitambua yeye ni nani. Akasema mimi nuru yangu ni kubwa kuliko ya Yohana. Umeelewa? My light is greater than the John the Baptist. So lazima uwe unaingia kwenye ofisi unajua my light is greater. Sema nuru yangu ni kubwa. Yesu anasema hivi, lakini ushuhuda nilionao Mimi ni mkubwa kuliko ule wa nani? Kwa tafsiri rahisi manake I carry greater light more than the John the Baptist. The testimony that I have concerning my father is greater. Kwa sababu nisikilize, ili utawale kwenye biashara lazima uwe na ushuhuda mkubwa kuhusu Yesu kwenye eneo la biashara. Ule ushuhuda ndio unaokuvuta unaenda mbele. John the Baptist, stand here. Nikikuvuta mbele kaa mbele baba. John the Baptist alikuwa na uwezo wa kupreach, lakini alikuwa haponyi. Maana yake at that moment Yesu alikuwa na uwezo wa kudemonstrate greater light. So maandiko yanakuja yanatufunulia the difference between the John the Baptist and Jesus. Yesu, John the Baptist alibeba ujumbe mkubwa kuhusu Yesu, lakini hakubeba ujumbe wa kazi za Yesu. Wangapi wamenielewa? Maana yake kuna mtu unaweza ukawa na testimony kwamba Yesu anaweza kukubariki, lakini kuna mtu ana biashara kubwa zilizobarikiwa. So this person anakuwa na greater light kwenye ulimwengu wake. Yesu anasema, lakini ushuhuda nilionao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize. Kwa nini? I carry greater light kwa sababu ya profit ninazozipata kwenye biashara. Kwa watu wakija wakikuangalia kwenye biashara wanakuta biashara zako zinakimbia. Kwa nini zinakimbia? Kwa sababu ya nuru ulionayo. Mmenielewa mpaka hapo nachoongea? Manake you must have a testimony that is greater than the John the Baptist. Hakikisha una ushuhuda ambao ni mkubwa kuliko ule wa John the Baptist. Naingia kwenye biashara, ninabeba faida kuliko wengine. Naingia kwenye ndoa, sina ushuhuda wa kuvumilia kama walionao wengine. Mwingine anasema, unajua mme wangu alinipiga. That is your testimony. It's not my testimony. Nimeingia kwenye ndoa, mimi na mme wangu tulitengana wiki mbili, nikarudi kwetu, mme wangu akanifuata. Ule ni ushuhuda wako. I'm not like you. Yesu anatambua kind of testimony alionayo. Anatambua aina ya ushuhuda alionao. So anazungumza, anasema, lakini ushuhuda nilionao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana. Kwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize. Kazi hizo zenyewe ninazozitenda, biashara inavyoenda. Pokea hiyo neema. Nasema tena, pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Biashara yako iende. Nasema ushuhuda wako uwe biashara zako zinaenda. Nasema ushuhuda wako uwe ofisini unakubalika. Ushuhuda wako uwe siasa na wanasiasa wanakukubali. Maandiko yanasema huu ndio ushuhuda. Kazi hizo zenyewe ninazozitenda zanishuhudia ya kwamba Baba amenituma. Mmoja wa wanasiasa ambao I admire them ni Makonda. Sio kwa sababu ya kuongea, kwa sababu ya kazi anazozifanya. I love the guy, very smart up here. Anafanya vitu ambavyo vinaonesha kuna nuru ya Mungu ndani yake. Umenielewa? Umenielewa ninachoongea? Kwa hiyo huyu akiwa na kazi, akiwa ana kazi hazina matunda, anakuwa Yohana Mbatizaji. Yohana anasema tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Acheni dhambi zenu. It's true. The message is good. Anakuja Yesu anasema no. The problem sio kwamba Yohana alikuwa hawezi kufanya ninachokifanya, ila alikuwa amekosa nuru. Yeye hakuwa nuru halisi. Mimi ndio nilikuwa nuru halisi. Mimi ndio nilikuwa nuru halisi. So the problem is light. Do you have light? Mmenielewa ninachoongea? Kinini kinamfanya huyu asioneshe kazi? Anajua namna ya kufanya biashara, hajui namna ya kutengeneza faida. Light. Mungu amekupa huduma, amekupa kipawa, Amekupa uwezo wa kuongea, amekupa uwezo wa kufundisha. How do you use that ability? Unautumiaje ule uwezo kukufanya uwe mbele kwenye maisha? Wangapi wamegundua sasa hivi mtaji mkubwa kwa duniani ni kuongea? Wangapi wamejua? Utakuja kugundua mwishoni kwamba Mungu hakukupa ulimi kwa ajili ya kula, amekupa ulimi kwa ajili ya kutengeneza hatima. So you must know how to arrange your words, how you speak, how you talk. Kwa sababu maneno na namna unavyoongea yanakuposition. Najua kuweka bidhaa lakini sijui namna ya kuongea, na kuwa nyuma because I lack light. Huyu kwa sababu ana nuru kwa kiwango fulani anakuwa hapa mbele. Huyu yuko nyuma, huyu yuko mbele, oh, manake anakuwa mbele kidogo. Yes, right. Anakuwa hapa. That's right. Kwa sababu kuna nuru imeingia ndani yake, kuna uwezo anauonesha. So the more you get light, the more unakuwa mbele. Na huyu bwana kwa sababu ya nuru yake ni kubwa, anakuwa sio kwa sababu ya mrefu, kwa sababu ya nuru. Nilizungumza nisema hivi, sio urefu, sio shape inayokufanya uwe mbele. Sasa hivi utagundua watu wote wafupi wamejitambua kwamba ufupi wao ni vichekesho. Wote wamekuwa comedian. Manake wamepata light namna ya kula mjini, badala ya kuombaomba, hapana. Badala ya kutia huruma na kulalamika Mungu ametuumba wafupi, hapana. Tutumie ufupi huu kuingiza pesa. Wangapi wamenielewa ninachoongea? So it is not about the size, shape and the height. It is all about light. So kwa sababu huyu ni okay, huyu ni mfupi, akipata nuru kuliko huyu anaenda mbele. It's not about the height, it's about the light. Huyu akipata light kuliko huyu anaenda mbele ya wote. Why light? Sema nuru. Nendeni mkakae. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Okay. Nataka uone. Maandiko yanasema kwenye mstari wa 35. Nataka nisome kwa Kiingereza. Mimi sitaki kuwa mwezi. Mimi sitaki kuwa nyota. Nataka kuwa jua. Maandiko yanasema wengine watang'aa kama mwezi, wengine watang'aa kama jua. Si ndio? Just make a choice. Make a choice. Maandiko yanasemaje? Mstari wa 35. He was a burning and shining light. He was what? Burning and shining. Kabla ya kushine, you must burn. And you were willing for a season to rejoice in his light. So Yohana alikuwa na nuru, lakini nuru yake haikufurahiwa muda mrefu. Maanake kuna nuru ya watu inafurahiwaga muda mfupi. Kuna watu kwenye biashara wanang'aa kwa muda mfupi. Yohana mara baada ya kung'aa muda fulani alikatwa kichwa. Kuna watu ndoa zao zinang'aa kwa muda mfupi. Kuna watu huduma zao zinang'aa kwa muda mfupi. Kuna watu career zao zinang'aa kwa muda mfupi. Lakini kuna watu ambao they shine forever. Sema I will shine forever. Sema I will shine forever. Sema I will shine forever. Lazima ujifunze, mimi nitang'aa milele. He was burning and shining light. And you were willing for a season to rejoice in his light. Kuna watu walikuwa wanafurahia tu namna biashara yako inavyoenda kwa muda, wakawa wateja wako kwa muda.
Ila kuna watu wanaweza, maandiko yanasema malango yako yatakuwa wazi daima, hayatakuwa wazi siku moja. Nuru yako ikija, malango yako hayawi wazi siku moja. Nuru yako ikija, maandiko yanasema malango yako yatakuwa wazi daima. Because of light, wewe unakuwa ni eternal. Wangapi wamenielewa? How many people understand what I'm saying? Jambo ninaliruka hili jambo kwa sababu mama alilifundisha vizuri, si ndio? Wangapi walikuwepo session iliyopita? Amen. Mama alifundisha vizuri sana. Vizuri sana. Tuende kwenye jambo la nne. Nuru yako huamua mwelekeo wa maisha yako. Your light determines your direction. Zaburi ya 78 mstari wa 14. Zaburi ya 78 mstari wa 14. Akawaongoza kwa wingu mchana na usiku kichwa kwa nuru ya moto. Akawaongoza kwa nuru ya moto usiku. In the night, their direction were determined by the pillar of fire. Wangapi wananielewa? Mwelekeo wako unaamuliwa na nuru iliyoko ndani yako. Zaburi ya 119 mstari wa 105. Zaburi ya 119 mstari wa 105. Na usiku kucha kwa nuru ya moto. Usiku waliwaongoza kwa nuru ya moto. Twende Zaburi ya 119 mstari wa 105. Neno lako ni taa na mwanga. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno lako ni nini? Ni taa. So in the business, kama unataka ufike mahali, you need light. You need what? You need what? Light. Kazi ya nuru ni kukuongoza kwenye biashara. So direction unayotake kwenye maisha inaamuliwa na nuru ulionayo. Sometimes kuna vitu, kuna decisions unaweza ukazifanya ni kwa sababu umekosa nuru. So kuna watu wanaweza kuwa wanakaa wanakuangalia, wanasema ili jamaa aliamuaje hapa? Kwa nini alifanya maamuzi ya kijinga? Alifanya maamuzi ya kijinga kwa sababu ya lack of light. Ukiona kuna mtu amekosea ndoa, amekosea kwa sababu ya ujinga. Umeelewa ninachoongea? Sio kwa sababu Mungu alitaka akosee, alikosea kwa sababu ya nini? Ukiona mtu amekosea biashara ni kwa sababu ya nini? Ya light. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. So mara zote kutakapokuwa na nuru, mtu ana uwezo wa kutembea vizuri, direction yake inaeleweka. Watu wengi wanapotea wakati wa giza. Hautapotea kwa jina la Yesu. Nasema tena, hautapotea kwa jina la Yesu. Kuna mtu mmoja huko hapo ulikusudia kufanya maamuzi yasiyo sahihi. Mungu kwa nuru yake anakurekebisha kwa jina la Yesu. Nasema Mungu anakurekebisha katika jina la Yesu. Anakurekebisha katika jina la Yesu. Hautaenda kujikwaa kwenye hayo mahusiano. Hautaenda kujikwaa kwenye hiyo ndoa. Hautaenda kujikwaa kwenye hiyo biashara. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Maandiko yanasema Mungu aliwaongoza kwa pillar of fire in the night. Alitumia pillar of fire kuwaongoza wakati wa usiku. Wakati wa usiku you need the pillar of fire, because that pillar of fire will produce light. Wangapi wananielewa? Wakati unaona moyoni mwako vitu havieleweki, seek for the pillar of fire. Where is light? Where is light? Where is light? Unajua kuna wakati unataka kufanya maamuzi na unajiona uko puzzled. Hauelewi wapi unaenda, hauelewi nini unataka. Make sure you pray. Lord, let there be light. Let there be light. Don't make decisions unless kuna light ndani yako. You see light.
Unaona nuru ndani. Amen. Ukiwa unaona nuru ndani, ile nuru inakusaidia ku make decision. Nuru inakusaidia kwenda kwenye mahusiano sahihi. Nuru inakusaidia kuchagua biashara kwa usahihi. Nuru inakusaidia kuingia kwenye mahusiano sahihi ya kibiashara. Kuna wakati, listen to me, unataka kufanya biashara afu ndani kuna goma. Kuna goma, unataka kufanya biashara fulani, ndani kuna goma. Wakati kule ndani kuna goma, jua kabisa that is a pillar of fire in the darkness. Unataka kufanya biashara na mtu fulani, ndani kuna goma, usifanye naye. Usifanye naye. Usifanye naye. Do you know that is a pillar of fire within you? Nikuoneshe. Angalia kitabu cha Wakorinto. I want to show you something. Nuru inakaa ndani yako. Nuru inakaa ndani yako. Angalia kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili 4:6. Kwa kuwa Mungu alisema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa wapi? Ndiye aliyeng'aa wapi? Ndiye aliyeng'aa wapi? Aliyeng'aa wapi? So kuna moment ambayo Roho Mtakatifu ana ndani. Kuna nuru, unajisikia maumivu, unajisikia like no, I don't have to go to this direction. Ni ile light within you inakwambia this is not the way, this is the way, this is the right person, this is the wrong person. Unajua sometimes we associate with people, alafu kuna nuru inakuja ndani yako pap, inasema this is not direction. Wangapi wamenielewa? Ile taa iliyowaongoza wana wa Israeli wakati wa usiku, mchana inaongoza kwa wingu, usiku kwa pillar of fire. Ile nuru iliyong'aa nyakati zile wakati wa usiku, sasa hivi inang'aa wapi? Mioyoni mwetu. Kwa tafsiri rahisi, manake Kristo anang'aa ndani yetu, anawaka ndani yetu. Nataka kwenda kwenye biashara fulani, nuru inakuwa kubwa. Manake Yesu anasema go, go, go. Anasema kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye aliyeng'aa. Kwa kuna maamuzi nataka kufanya. Je, ndani yako kuna nuru kwenye hayo maamuzi? You see light. Unataka kufanya maamuzi kuhusiana na biashara, unaona light. If you see light, go after it. If you don't see light, don't go. Don't go. Don't go. Don't go. Unaona red sign ndani yako, vitu no, no, no. Pa, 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 pa. Don't go unless you see shining light. Ile taa unayoiona inakuongoza. Sasa hivi hatuongozwi tena na wingu usiku, tunaongozwa na wingu la moto ndani yetu wakati wa usiku. Wakati maamuzi tuko puzzled, kuna taa inawaka ndani, kuna taa inakwambia hii biashara itakuzalia faida, go, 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 go. Kuna taa inawaka ndani inakwambia go after this, go after this, go after this, go after this. Haya, I don't know kama kuna mtu ananielewa. Kuna taa inakwambia hayo mahusiano vunja, vunja, vunja. Usiforce, don't force. That's why we don't force even in the marriage issues. Why? Kwa sababu kuna light. Light ndio inayokuongoza. If the light say go, ile light inakwambia nenda. Imeng'aa. Maandiko yanasema wana wa Israeli waliongozwa kwa taa, kwa pillar of fire, kwa nguzo ya moto. Sisi hatuongozwi kwa nguzo ya moto inayowaka angani, tunaongozwa kwa nguzo ya moto inayong'aa ndani yetu. Maandiko yanasema kwa kuwa Mungu alisema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu. Ndiye aliyeng'aa wapi? So you hear that voice. You hear that voice. You have to decode that voice.
Unanielewa? Kwa sababu sometimes God is speaking through codes. Anaongea. Kuna mahali unaenda ghafla umejikwaa, unaona damu zinatoka. Sometimes Mungu alikuwa anakuambia rudi, rudi usikii. Basi anakuletea na kikovu kidogo. Unasema naendelea, naenda kwa mjomba, naenda kwa mjomba, naenda kwa mjomba. Unaenda kwa mjomba, unakutana na habari mbaya. Sasa yule dada anakula sana. Yaani ndo aliyekuwa anamaliza mboga. Mungu alikwambia usiende kwa mjomba msimu huu. Sasa mimi naenda. Kesi zimekubamba, pesa zimepotea, wote wanakudaka wewe. Alikuwepo nani nyumbani? Tulimwacha dada Rehema. Rehema ndo tulimwacha nyumbani. Ila kuna wakati Roho Mtakatifu alikwambia don't go, don't go, don't go, don't go, don't go. Pillar of fire. Nguzo ya moto haiko tena angani, iko moyoni. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Sema amen kama unanielewa. Kwa mwelekeo wako unaamuliwa na nuru na kiwango cha nuru kilichoko ndani yako. Akawaongoza kwa wingu mchana na usiku kuchwa kwa nuru ya moto. Moto, pillar of fire. Unajua kwa nini alikuwa anaongoza kwa nguzo ya moto? Moja, kuwapatia joto wakati wa usiku. Kwa sababu walikuwa wanapita jangwani. Jangwani wakati wa usiku kuna baridi kali. So Mungu alikuwa anawashield kwa nguzo ya moto. Mnafikiri walikuwa wanaona baridi usiku? Walikuwa wahitaji blanketi? Walikuwa wahitaji. Kwa nini mchana alikuwa anaongoza kwa wingu? Kwa sababu alikuwa analifunika jua. Jangwani wakati wa mchana jua ni kali. Anasema, that's how it is. Sema amen. Sema amen. Nafikiri watu wananielewa sasa. Wanaelewa vizuri. Usiku nguzo ya moto. Why? Usiku jangwani kuna baridi. Kwa hiyo Mungu alikuwa anawafunika kwa nini? Kwa moto. Do you understand? Hawahitaji blanketi. Hatuoni maandiko yanasema walijifunika kwa mablanketi. They were covered with the fire. Pillar of fire. Ile pillar of fire ilikuwa na produce heat in the night. Na mchana wingu. Lile wingu kazi yake ilikuwa ni kwa hiyo walipokuwa wanatembea ndipo wingu lilikuwa linafunika. Kwa hiyo kule jua kali, jua kali hapa katikati. Mmeelewa ninachoongea? Kwa wingu alikuwa kila sehemu, au kawingu akakuwa hivi kwamba sasa kale kawingu kanatembea hivi. Wingu lilikuwa linatembea kwa upana waliokuwa wanatembea. Kwa hiyo wanatembea hivi chini ya wingu. Na ndio maana maandiko yanasema wote walikunywa maji chini, walibatizwa chini ya wingu moja. Mmeelewa ninachoongea? Hey, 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 hey. Do you understand what I'm saying? Hii ndio inaitwa light. Tutakuja kuangalia baadaye. Light kazi yake ni ndio pale tutakuja kuangalia kufafanusha neno lako kwa tia nuru. Hii ni nuru inaingia ndani yako. So in the midst of trouble, wakati upepo ni mkali, baridi ni kali, mambo hayaendi, God can shield me. Umeelewa ninachoongea? Yes. Wakati jua ni kali, Mungu anaweza kawa blanketi langu la kunifunika nione kivuli.